Kwanza, inasemekana kuna uwezekano mkubwa wa Samiri kuwa alidipotiwa.
Niambie.
Narudia tena, chai ambayo nimeipokea leo asubuhi, nasubiri nipewe evidence. Inasemekana Samiri wa Nabenta kuna uwezekano mkubwa akawa katika watu ambao walidipotiwa. Hiyo ni habari ipo, lakini bado haijaaminika, tunasubiri. Hebu mute kidogo, na kelele. Alafu habari hapo hapo ndo naeka alama ya kiulizo, kwa nini Samiri alimdanganya Hanabenta kwamba na wanaishi nyumba moja. Hanabenta ameenda from nowhere, afu akaja akapigiwa simu kwamba ameenda Amerika, kumbe Samiri ameenda kujificha sehemu nyingine. Baadaye alivyogundulika yuko sehemu fulani, Hanabenta ndo akaenda kumchukua akamrudisha huko. Ni mchezo gani ambao unachezwa hapa? Kama mtu mlikuwa pamoja, mnaishi nyumba moja, alitakia kusindikiza airport ndo utangazo umeenda Amerika. Kwani unamdanganya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kweli? Ni kinywaji gani ambacho umempa? Zidadi amechangamka hivi eh?
Gosh, hebu ni mute bwana nisicheke.
Eh.
Kwa hivyo majirani, kinywaji ambayo mkongwe huyu ameyanywa ni Pinky Diva, inaitwa Pinky, ni ya wanawake.
Eh.
Thank you.
Ndio maana amelewa kike. Yaani sauti yake ni Ya. Nilikuwa sijajua.
Mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mkuu, hata si mkuu, mkurugenzi mkuu, naomba nafasi hii dakika moja nieleze kinywaji nilichokinywa.
Ni mkuu.
Eh.
Amekinunua huyu Roche
Eh.
kinaitwa Tibim Tibal, twende nalo kata kata wali. Thank you.
Dadi, mbona hujaambia majirani ulikuwa wapi kwanza? Ama ushasema?
Alisema alikuwa jela.
Kwa jela basi umetoa wewe.
Yeah, by the way.
Mkurugenzi, First Lady,
Kia.
ongea yaliyo moyoni mwako, useme kwamba mimi nilikuwa ndani ukanitoa. Na huyu jamaa, by the way, Boscan, pole sana, nasikia ulipoteza bibi na mtoto. Afwan, pole,
Sasa Zidadi ulikuwa
lakini hiyo maneno vile ilikuja, nitachunguza na utajua hujui. Twende kazi.
usijali, tumia kadri uwezavyo, lakini bado nataka kujua uliendaje jela kwa kosa gani tena?
Asante sana. Makosa niliyoshtakiwa kwa jela ni kwamba nilikuwa niko na bibi wawili wanapigana. Mmoja akasema kwamba ananipiga shoti mbili, huyu mwingine anasema anapiga shoti moja na nusu. Thank you very much. It's a family court. Tutaenda pale kwa Lady Jacqueline, tutasuluhisha maneno, lakini jambo la kwamba ni kwamba jambo la muhimu ni kwamba ni Rocha, chukua microphone isichome, imeelewa. Huyu Rocha ananiroga na pesa bwana. What?
Ngoja ni umwelewa wapi jamani, Zidadi koma. Hebu ongea.
Na mimi siongei.
Silikupata hapo ukiongea Zidadi.
Wapi?
Bosco Muli amejipata aje hapo?
Yeye mwenyewe tu anasema
Hata kuna mtu amesha live by the way. Bosca, well, let me tell you guys something. Boscan, hata kama ni mbaya, Anatafutaka mpaka kwa aziwe alijua namba yangu aje. Ati are you okay brother? Uko sawa? This is the guy and na Big Daddy, Nyako, Lady Jacqueline, Jack Jacqueline, Roach, kina Merupiti, au these people they look for me. Lakini naambia mimi nimepumzika bwana, nimezeeka bwana. Hebu chukua ile microphone, sitaki kuchoma, msilete uhasama hapa. Mimi sijui kama nyinyi mko na maadui. Mimi sitaki maadui bwana. I don't have enemies. Thank you.
Tuna maadui Zidadi, usijali. Uko tu sawa, huyu haujachoma.
Mimi sitaki maadui bwana. Lakini vita ikikuja kwa Roach, naruka kwa Roach. Bosskhan ikipigwa vita naambia we koma. Ati mnasema arudi Tanzania, arudi Tanzania. Si ni TikToker. TikTok ni ya Tanzania ama ni ya Kenya? Ni ya mahali pote. Koma. Hebu nisichome wewe. Koma. Mimi nigeuke wewe.
Wewe hiyo ni waini gani inaitwa pinki?
Mimi naweza kugeukia.
Hiyo ni waini gani?
Naweza kugeukia hata Bosskhan saizi.
Ni
Eh? Ni pinki.
Niambie.
ni ile ni kama nini? County.
Oh, so ndo imemfanya hivi Zidadi mpaka naongea kwa Kiarabu.
Ndio inamwangaisha hivi.
Mambo ni mengi.
Sikusikia hapo. Umesema?
Pinkisi ni kama county Zidadi.
Mie siku hizi sikunywagi.
Haukunywa hivyo, hujanywa?
Ndio nataka sasa.
Saizi ati anasema ako sober.
Nataka pesa sikuje kashapu. Hebu mtu apili kashapu yangu hapo.
Eh?
Kashapu yako ni ngapi?
Nikunywe sasa.
Ni nini Zidadi?
Niare. Niare kwa hii live.
Unaulizwa na Roach.
Niko Kenya wewe.
Kashapu yako ni ipi?
Koma, niko na M-Pesa wewe. We.
Unaona ni mlevi, ana akili,
Lakini unajua nini BK? Huyu Zidadi anajua kitu anasema. Anajua kitu anasema.
anajua.
Niliripotiwa wewe. Koma, niliripotiwa. Koma.
Anajua.
Anajua amebaki kitaumana.
Anatusoma hapa.
We, niliripotiwa. Alafu niuliza aje? We, sijui nitoe, acha nitoe.
Funguka.
Ma'am, nitumie. Thank you. Wacha ni mute.
Unamaanisha nini?
Hey, boss guy, we majirani, we ni jirani. Jirani akikuja kwa watu, anatoa slippers, anaingia kwa mkeka, anakaa chini, anawishwa mkono, anakula anything, aulizi anything. So, Roshe Roshe.
Unajua Bosskhan anashikanishi. Hakukuwa kwa hiyo chai.
Uliombwa ama?
Alikuwa live hiyo time Bosskhan anashikanishi Zidadi.
Yes.
Oh, okay.
We
Unajua siku hizi navaa miwani by the way.
Ala, kwani kuliendaje tena? Uko na shida ya macho?
Rochi.
Si hata sijui kuna ndaje. Wewe, zeru zeru.
Ati?
Huyu mbona tumsikie amemute. Roshe Roshe.
Niambie.
Huyu amemute, huyu anaongea lakini haongei, anajua anataka kunijibu, alafu nimjibu.
Kumbe uko rada kwa screen. Nilitaka kutumia kamera kuone Zidadi hapo ulipo.
Wacha nikwambie kitu, unasikia? Wacha nikwambie kitu.
Kuchokoza siwezi bwana. Ehe.
Sijaiona mtangazaji yoyote wa news ni mnono, ako na tumbo, ako round. Ni Sunny B peke yake kwa sababu ya kukaa kwa nyumba akitegea. Sunny B, fungua microphone uongee. Kwa nini wewe uko na kitambi na una kazi? Thank you. Hapa naleta umbea, twende kazi.
Karibu. Baada ya kupotea kwa kipindi kirefu, hatimaye Raf Mule ukipenda Zidadi ameweza kuonekana kwenye mtandao wa Bosskhan aka Baba Lao, huku ukipenda majirani kimya wakiwa wametulia chungu nzima. Hata hivyo, baada ya kujiunga nasi, hatimaye aliweza kuzungumza baada ya kuuliza ametoka wapi, na kweli ni kwamba mlevi mara mingi husema ukweli bali hadanganyi. Hata hivyo, kwake Zidadi, haya ndiyo yaliyokuwa majibu yake.
Mambo yote ya Mungu.
Ila nataka kusema jambo moja.
Na kama
Najiunga rasmi kwa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi Afrika na ulimwengu mzima,
Chama hichi cha Mapinduzi Afrika na ulimwengu mzima haujajulikana ni ama haijajulikana wazi ama fika ni chama kipi ambacho anazungumzia. Hata hivyo, alizidi kusonga mbele kusudi tuweze kuelewa fika kwamba ni chama cha aina gani, kwani kwenye mtandao wa TikTok kumekuwa na vuguvugu za kundi mbalimbali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, ikiwemo vuguvugu la kundi la Google pamoja na kundi la Wanafiki pamoja na kundi la Team Yellow na hatimaye kundi la watu wanaojiita Bipolar. Hata hivyo, kwake Zidadi haya ndio aliyasema kuhusiana na chama hichi cha CCM.
ambacho kinasema kwamba lazima watu watii sheria na amri iliyowekwa katika sheria
Amri iliyowekwa katika sheria ya TikTok hatimaye ni amri ipi ambaye Zidadi anaizungumzia? Lakini katika sehemu ya pili haya ndiyo aliyeweza kuyazungumza.
hizi, na hatoweza na hata wahi kutoa kofia, ila siku tutamtoa, tutampiga mpicha
Amri hii anayodai kwamba ipo siku atakayetoa kofia au kile ambacho amefunika nacho kichwa Bosskhan. Hatimaye Zidadi alizidi kutoa wosia wake, kwani pombe sio chai, alipokuwa anazungumza na kufungua moyo zaidi na kuyasema haya.
kwamba uongo upotezwe hapa katika TikTok. Tumeregesha marais wengi ambao walikuwa wamepotea, na kwamba niko kwa chama cha kwamba nasimamia ukweli. Tangaza wazi hadharani kwamba nitakuwa na vita vingi zaidi, ya kwamba mimi niliambiwa na nilikanywa vikali.
Alikanywa na nani? Bado ndo swali kuu ambalo wengi wanajibu, huku Raf Muli ukipenda Zidadi akimtaja Rocha kama ndo kipenzi chake ambaye ameweza kumtoa ndani na kuhakikisha kwamba anapata uhuru inavyostahili.
First Lady umlete first, oh, ningependa kwa hisani, kwa taadhima kubwa umlete jirani na First Lady atambue uwazi, angemchagua wewe ama ni mimi?
Alionekana kubadilisha statement zake katika hali ya kukaribisha aliyekuwa anamtaja, lakini hatimaye baadaye alifunguka zaidi, na hivi ndivyo hali ilivyozidi kuwa.
Asante sana Rais wa East Africa Community ambaye ni majirani. Ningeomba umlete Kidusa ambaye anajulikana kama Roche.
Kwa hizi na habari zingine tukutane mida ya asubuhi, kwani ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Lakini hivi ama hivi ndivyo mambo yalivyo. Jina langu ni Sani B. Asante sana.
Na hivi ndivyo mambo yalivyo kutoka kwenye chumba chetu cha habari.
Pumbavu sana, pumbavu. Pause, pause, pause. Pause. Tuko hapa live, kumbe ana record bwana. We ni pumbavu.
Ulitaka
Yaani ni Sani B ni mofa.
Alafu nimemkuza mwenyewe bwana, nimemkuza mwenyewe huyu. Huyu ataniheshimu mpaka daima, daima dawama wa Roche Roche First Lady. Thank you. Wacha ni mute.
Ati amekurekod Muli. Unafaa kujua ni nini unasema.
Amerekodi za sasa hivi akiamua hata za kitambo.
Thank you vipi?
We.
Sasa hiyo ndo nakwambia karibu nyumbani kumenoga. Hii dunia dada hii.
Sani B, si ulikuwa unafaa kujibu Muli, unamwambia kwa nini uko na kitambi na una kazi.
Na akakwambia wewe ni raundi.
Alikuwa anangoja.
By the way, haujajibu.
Sasa nishampa jibu, manake akisema sina kazi, ameona kazi ambayo nimefanya tangia alipoingia hapa.
Asa.
Ah, umempea jibu kweli. Zidadi, umesikia jibu?
Yeah, tayari.
Amejibu hapo bwana. We bado huwezi fikia profesa. Kwa sababu gani? Wajua kwa nini? Na mpunde alipotangaza taarifa hizo bado alikaa tumbo uji, tumbo wazi, akiomba omba akisema, umejua nimekutangazia na nimekuliwaza na nimekutunuku yaliyojiri katika hapo. Jirani anashikanisha ama anayatambua, ana akili, lakini kwa akili yake atasema kwamba bora content na mute. Thank you.
Ikumbuka kuwa Zidadi ndio mmoja kati ya watu walioniunga kwenye mtandao huu katika taaluma ya habari mwaka jana mwezi wa 5, na sasa akaweza kujiondoa rasmi na kuniacha kwamba mimi ndio mwelekezi wa habari kwenye mtandao huu wa TikTok. Hata hivyo, Zidadi baada ya kuwa amesepa aliingia kwenye baadhi ya chai ambazo zilipelekea yeye kuweza kupotea kidogo, kwani concentration yake
Mama, mute wewe, mute wewe, mute wewe ng'ombe. Punde uliposhikana na Ayola akakwambia unaweza kujinusuru ama unaweza kujijenga, ukaanguka pungulu, akaenda kwa Kapunye moja kwa moja kumaliziki mwelekezi wa kipindi ambaye ni Bosskhan achambue zaidi kuhusiana na Kapunye. Thank you ama asanta.
Kapunye alienda polisi bwana, si una taarifa hizo au? Na mgena huyu Zidadi huyu ambaye anauliza swali, yani sina kuambia Kapunye alikimbilia polisi. Lakini Zidadi pia na wewe kwani umekunywa pombe ya kike? Yani hiyo inaitwa pink. Haoni kama imekulainisha zaidi yani. Kuna vitu vingine umezungumza sija kuelewa. Hakuna spirado huko kwenu Korogo.
Koma koma, excuse, na,
Chukua mic. Poa sana dunia. Zidadi chukua mic. Huyu mzee hataki kuzeeka na mashavu yake. Roach ndo atakuwa Roach.
Apigiwa simu na mchumba,
Roach ameingia chai akatoroka. Roach.
pia ameingia atatoroka.
Nani kakupigia Zidadi?
no, niko sawa.
Nani kakupigia?
No, niko sawa. Si, napata masimu zingine hapa ovyo ovyo.
Haya, niambie.
Endelea.
Kwa hiyo mahakama yenu itakuwaje?
Medecline.
Kwa mahakama yenu mbona ilishaanguka sasa?
Ndio nimerudi sasa.
Hata ukirudi platform ishaanguka sasa, itakuwaje?
Anakupeleka jela wewe kwanza. Kwanza uko na mashtaka kubwa. Ukisema siku ya Ramadhani umepoteza mke na mtoto. Nimepewa taarifa lakini sitaongelea hivi. Kwanza wacha nikwambia pole, lakini tunataka kuthibitisha, utuambie wazi wazi, yaani kitaeleweka.
Nithibitishie nani ananisaidia nini kwenye maisha yangu kwa lipi?
Utapanda nawe pale, kitawaka, kitawaka,
Mimi baba lao nenda kwa
utapanda. Baba lao wewe umeiba mpaka jina langu.
Mnyonyezi na kwako wewe ambao umetoka jela nije kujitafsiri.
Mwezio Rochi ambaye ameitwa jela, kama nilikuwa jela kweli, ako hapa, muulize, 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 ako hapa Rochi, pandisha Rochi Roche akwambie kama nilikuwa jela.
Si umesema wewe ndio umesema hivyo before kabla Roach.
We koma
Na ile simu ile kapi wewe nani? Si ulipata ile, unakumbuka ile issue?
ya, ya?
Si ule mpango nilifanya chini ya maji ukapata ile kitu.
Koma
Sasa ulifanyaje?
koma, never hujaifanya kitu we, koma wewe.
Eh?
Hebu hey, koma, nitakuanika wewe.
Sasa nini?
Hujawahi, hatujawahi ingia inbox na wewe, hujawahi TikTok.
Hapana. Zidadi mimi ngoja ni mimi uzuri na kwa muwazi. Hatujawahi ingia inbox but silikufanyia mpango kupitia Grace Amos ukapata Samsung S24 ulitumiwa.
Koma, weka Grace Amos hapa juu. Koma
Unabisha?
nabisha.
Unabisha na risiti alinitumia.
Wallahi nabisha, nabisha wallahi, wallahi. Na sijawahi hapa.
Zidadi, hata wewe ulikuja hapo ukasema umepokea, umepata simu ametuma kwa address yako.
Koma.
Acha nitafute recording.
Basi mpaka simu zikanifunga hizo wewe nawe.
Wow.
Koma, usicheze.
Kumbe ndio sababu ya kuwa jela na usemi.
Simu zilikufunga vipi?
Sema.
Ah, funguka kwenye hilo jambo. Unajua mimi nilienda kumuongelesha. Unajua yule demu anakuwa na roho poa sana. Nikamuongelesha then akafanya mpango.
We zilifika tena, zilifika poa sana. Haki ya Mungu tena.
Sasa mbona kuna badilika sasa?
Maanake watakubalika, situbalike twende nalo.
Sasa ulitaka kunitia ubana na Grace.
Ukasema nimeziuza. Mfuduo, najua elewa mfuduo. Sio ile unatamka wewe, maanake wajua mimi ni mzee. Mfuduo, wajua tena kuita mkunduo.
Yes, ndio Grace ya nyaji ameleta public, unaelewa?
Ni kazi.
Oh.
Mara
Ni simu gani ulioibiwa sasa?
we ngoja.
Oh.
We watu walitumiana kani kakinesh. We
Kinembe ya nani imetumwa?
atumie tulia we nawe tuko siku huko. Watoto taamka tu. Niko Kenya bwana.
Eh?
Tulia. Nilipotiwa.
Kenya wewe.
Tulia.
Anyway, kuna kitu ambacho kinaendelea.
Gani?
Nafanya uchunguzi but 100% kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Niambie.
Hii chai imekuja nusu but sijaipokea vizuri, pia nasubiri nipatiwe evidence.
Gani?
Inasemekana kwamba yawezekana mko watu wangapi hapo?
Niache kwambie kitu. Wacha kwambie kitu.
Bado watu ni wengi.
Sasa unajua mimi nikisema kitu sema kitu. Huwa sijali huyu ni nani ama nani. Ah, mimi niko pale kwa Rashe. Sijali kama kuna pesa ama na pesa.
Utakuja usije ukarusha maji.
Mama. Tonalo. Wacha ni mute.
Ngoja subiri, hebu rejea tena manake sikuwa nimeweka rekodi on.
Wewe utarekodi haziendi mahali
Nani?
Arejelee tena Zidadi.
popote mwanangu.
Eti uko wapi?
Utarekodi kesho haziendi mahali popote. Hata ukizipost wewe like ni mbili peke yake. Sudu zako mbili na mudufulo. Thank you.
Niliongeza zile zingine nne ulizonipa.
Inasemekana esi mama yao unakuwaga hapa mara nyingi. Kwani subiri anze nimkanyage.
Zidadi in this town. We
Esi mama yao unakuwaga hujanifollow. Nafikiri utakuwa na sudo nikiingia live unajua nipo ndo unakuja na account yako.
usiblock watu wewe.
Why don't you follow me? Na kikaisha. Huko hapo unakunywa chai. Anyway, inasemekana kwa chai ambayo nimeipata ndiyo wewe hapo hata kwa hatimi huwezi.
Mimi
Inasemekana kuna uwezekano. Naongea na huyu mwingine, wewe sio Zidadi, naongea na mama yao.
oh, okay. We koma.
Inasemekana kuna uwezekano mkubwa.
Mimi ni kuatimia kitu gani?
Sikia kwanza.
Niambie.
Inasemekana kuna uwezekano mkubwa wa Samiri kuwa alidipotiwa. Narudia tena. Chai ambayo nimeipokea leo asubuhi, nasubiri nipewe evidence. Inasemekana Samiri wa Nabenta kuna uwezekano mkubwa akawa katika watu ambao walidipotiwa. Hiyo ni habari ipo, lakini bado haijaaminika, tunasubiri. Hebu mute kidogo, na kelele. Alafu habari hapo hapo ndo naeka alama ya kiulizo. Kwa nini Samiri alimdanganya Hanabenta kwamba na wanaishi nyumba moja? Hanabenta ameenda from nowhere, afu akaja akapigiwa simu kwamba ameenda Amerika. Kumbe Samiri ameenda kujificha sehemu nyingine. Baadaye alivyogundulika yuko sehemu fulani, Hanabenta ndo akaenda kumchukua akamrudisha huko. Ni mchezo gani ambao unachezwa hapa? Kama mtu mlikuwa pamoja, mnaishi nyumba moja, alitakia kusindikiza airport, ndo utangazo umeenda Amerika. Kwani unamdanganya umeenda Amerika wakati umejificha sehemu? Kuna kitu hakiko sawa majirani. Alafu inasemekana pia kuna pesa nyingi ambazo aliondoka nazo Amerika ambazo ni pesa za mikopo.
Sasa sielewi mchezo unavyoenda. Yaani habari ni nyingi zinanifuata inbox ni nyingi, but nasubiri. Niliambiwa Thursday. Thursday or Wednesday, nafikiri ni kesho ndo nitapokea hizo nani hizo evidence. Tujue ukweli ni upi ambao unaendelea hapa. Kwa sababu Samiri sio mtu wa kulalamikia nani shilingi 4,000. Guys, shilingi 4,000 za kununua nyama apikie kwa Janeko na Tizi na anakuja kutembea. Ukiangalia kosa kubwa ambalo limesababisha Paris anafukuzwa ni shilingi hiyo 4,000 hiyo hiyo imeleta chanzo kizima. Mimi sisi kama unampenda mwanamke una uwezo wa kumdhalilisha sababu ya shilingi 4,000, ina maana hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Alafu kitu ambacho nimekuja kukijua kwa Hana, Hana ni mjanja sana. Hana Benta anajitambua, anajua nini anacho. Mwanzoni nilikuwa namlaumu sana. Nasema anadhalilisha, anadhalilisha, hapana. Hana anajua ni kitu gani anakitaka. Anajua nini anafanya. But kwake anahisi inamuingizia zaidi, lakini inamfukuzia marafiki wa karibu. Yes. Na katika kitu ambacho kinafanya Hana anang'ania kuwepo hapo, sisi tutaonekana tunampiga mawe, lakini Hana kuna kitu alikichungulia, jicho la kumaanina lilimuonyesha kitu, likasema hata huyu jamaa akileta wanawake 10, ye hajali as long as anajua ni kitu gani anakipata kwa huyu jamaa. Na sio mapenzi kama mnavyofikiria. Hapana, kuna kitu. Mlisema mboka ni mboka, lakini ipo siku mtaelewa. Sasa hicho kitu sasa ndio kimeshakosekana. Hana pia kuna pesa anadai. Hawezi kuja kuongea kwa internet hapa kwa sababu at end of the day akizungumza ndo amepoteza. Hiyo ndio agreement yao, na ndio maana sasa hivi mtampiga mawe Hana. Kila vita ambayo inatokea wanawake wa Samiri, utakuta Hana ameingilia kati. Kwa sababu gani? Ameingilia kati kwa sababu anapigania, kuna kitu anakipigania. Si kwamba ukweli haujui, anaona, anasikia, lakini kuna kitu lazima apate kwanza pesa yake ya kwanza. Ya pili, lazima misheni yake ikae sawa, kwa sababu trust me, leo kesho Samiri akifunga safari, ikiwa hiyo habari ambayo imeletwa bado haijakamilika ya deportation, Samiri akifika Amerika, na kuambia tutakunywa chai wiki mbili hapa, Hana Benta atadhalilishwa ile mbaya mbovu. Na kitu ambacho kingine nimekuja kuangalia leo, Hana amepoteza marafiki wengi. Amepoteza marafiki wengi wa maana, wakina Arabio wameondoka. Arabio ni jamaa anajitambua, anajielewa. Unaona? Hawa wasichana wa kike kike wakina nani? Thank you Chelsea. Wakina
La Bosskhan, umechokesha. Kitu cha kwanza nataka kukufahamisha kwamba Samir ni citizen wa America, hawezi kuwa deported, sorry. Kitu cha pili ni kwamba
sijamaliza, utanijibu, subiri kwa.
ako na loan sawa, lakini loan haiwezi kufanya kuwa deported, atalipa.
Haujanielewa Zidadi.
Samir ana, wacha nikwambie kitu, najua majina zake
Hiyo ndio Zidadi. Nikiwa sijamaliza hapa, sio kwa Lady Jacqueline, wewe nawe utaenda kotini saizi huko na kichwa chako hicho utafikiri matako ya mali safi. Unakunywa pombe za kike pinki pinki, ndio maana umeelewa saizi.
na, sijaelewa na nakwambia kitu, wacha ujinga ya kwamba
Bado sijamaliza mimi, bado sijathibiti. Nielewe vizuri Zidadi, chai ilonifuata imenifuata, bado sijathibitisha 100% kwamba
ni yeye huyo Samir ndo anakutext wewe nawe kwa mjanja.
sio yeye. Nimeongea naye kwa sauti, huyo mtu ambaye alinitafuta amenipigia.
Okay, ongea, ongea. Danganya watu hapa. Ni Mkisii yule bwana.
Zile sio mute kidogo. Huu mtaratara, unajua mimi nikizungumza mtaratara.
Okay, sawa sawa. Sawa. Acha mimi tusikize ujinga wako bwana. Sawa.
Shusha mkundu. Shusha
Sawa, acha nishukishe. Acha nishukishe.
mkundu. Ndio maana ulikuwa jela. Takataka.
Ndio maana uliachwa. Na ubadilishe hiyo picha ya Sonu. Toa hiyo picha yake hapo. Unawezaje kuweka picha yake na huku umelewa? Kichwa panzi wewe. Idiota. Mbrukenge. Eti Zidadi. Takupiga. Anyway, nilikuwa nimefika wapi? Na wewe kwani naona ni rekodi hapa juu? Sibu nirekodie chini. Unani
Rekodi, lakini sasa unaweza kuendelea. Si rekodi, nilishamaliza kurekodi wakati alikuwa anazungumza mtu wa Pink Diva, sijui Diva Pink. Sasa unaweza kuendelea.
So bado wale watu ambao mnarekodi hapa inaitwa nini? Mabloga. Bado nasubiri nitumie evidence ndo niitoe kama chai kamili ikiwa na uhakika. Hata kesho nikibanwa makende nijue nina evidence. But haijathibitika. But fununu fununu zinasemekana kwamba ametoka Amerika akiwa na madeni mengi sana, alafu inawezekana kuwa alidipotiwa. Na ukumbuke Zidadi amesema kwamba watu ambao wana citizen hawawezi kudipotiwa. Trust me, juzi huyu jamaa aliingia, usitaki kumtaja jina huyu rais wa sasa hivi. Uwe citizen, uwe hauna, utarudi kwenu ulipozaliwa by fire by force. It depend umefanya kitu gani. So bado nasubiri niletwe evidence nijue ukweli ni upi. Alafu kwa Hana Benta, Hana ni mwanamke. Na mwanamke ako radhi kutumia kiwiliwili chake kujinufaisha mwenyewe anavyotaka yeye yani. Sisi haituhusu. But at the end of the day kuna vitu vingi ambavyo amevipoteza. Kama marafiki, wakina Trisha hawako pale, wakina Cheryl hawako pale. Watu wengi hawa wengi wameondoka pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikaa chini wakaangalia kwamba mwanaume ambaye ana date ni mwanaume ambaye anawadhalilisha mpaka marafiki na kuwatukana matusi. Hana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiingia tap tap the screen, vitu vinaruka, vitu vinaeleweka. Mpaka kuna kipindi Samiri huyu mmoja aliwahi kudanganya watu eti yeye ndo Arabio. Kipindi hicho Arabio alikuwa bado hazungumzagi, alikuwa ni mtu wa chini ya maji, huwa hatoi sauti kuongea. So nimekaa chini nikagundua kwamba kumbe chanzo cha Hana kung'ang'ania kutotoka kwa Samiri ni pesa ambazo anadai, na hizo pesa lazima azipate, na aliambiwa kwamba huyu akishafika Amerika ndo atarejesha hiyo pesa. Na sioni safari yote ya hivi karibuni ya huyu Samiri kwenda Amerika, bado sijaiona, kwa sababu we kama madiaspora ambao mko hapa, diaspora people, mnajitambua. Sioni mpaka ufike uwe Afrika uanze kupigizana kelele na mwanamke ambaye alikuwa anakupa utamu ndani ya kitanda kwa sababu ya 4K. Huo ni udhalilishaji. Huo ni udhalilishaji, ni aibu. 4K ni bei gani? Yaani shilingi 40,000 ya Kenya. Tuseme ni dola 300 si 400 hapo. Ni kudhalilika, ni bora uondoke mapema kabla hakijaumana zaidi. Sijui unaelewa hapo. So na ile anakuambia kwamba ana control bank zote. Guys, unaweza ku control M-Pesa lakini huwezi ku control bank ya America bwana, na ukiwa huko Kenya. Haipo hiyo guys. So mnapomuita King Master Broki Broki, mumuongeze pia na Samiri kuwa Broki Broki zaidi yani. Yeah. Ni 4K, 4K. Oh, so sio 40K, ni 4K. Na ukumbuke hiyo 4K ilikuwa ni ya kununua nyama na mboga majani. Na hiyo pesa ni pesa ambayo ilienda kukopwa. Si pesa ilikuwa ndani ya nyumba, hapana. Ni pesa ilienda kukopwa nje. Ni $40. Ilienda kuazimwa huko ili wapikie wageni nyama. Kuna watu wanakapitia hapa lakini hawataki kuongea. Hawataki kuongea kwa sababu itakuwa ni aibu kwao. Hawataki kuongea kwa sababu wakiongea watachekwa.
Hawataki kuongea kwa sababu the way wana display kwenye macho yetu hapa ni watu ambao wana pesa, lakini at end of the day chini ya maji wanateseka. Shilingi 4,000 mpaka unadhalilishwa, mtu unanuka ngozi. Mimi hapo ndo nilipoishia. Ule mwanamke yule anakuja kutuambia namna ya Samiri ananuka ngozi, mpaka nikana jinusa, ngozi inanukaga aje? Jasho si jasho. Nikamuuliza vizuri, shida ni nini? Akaniambia kwamba ni Viagra huwa anamnunulia, mpaka akanionyesha evidence. Huyu anaitwa Pepsi, nani? Paris. Paris alikuwa anaenda kununua Viagra, analetea Samir. Na Paris anakuambia namna ngozi ya Samiri inanuka, inanuka kama chuma ambacho kinachomelewa. Ile harufu ya chuma kikichoma, ukikichoma ile harufu yake na moshi, eti ndo ngozi ya Samiri. Hapo akili ilishindwa kuelewa vizuri yani. Namuuliza mbona umevimba mashavu, tatizo ni nini? Akaniambia Bosskhan wewe acha. Nilikuwa nalishwa mayai na mboga majani. Nikamwambia sasa ulikuwa na nyamba zaidi. Akaniambia wewe acha tu, ni mateso bila kifo. Mateso bila kifo nilikuwa napitia huko. Nikamwambia Anabenta na friji lake. Anabenta mimi ni rafiki yangu. But sielewi. Akaniambia Anabenta, nikamwambia usinipe udaku, sitaki kusikia. Friji yake ilikuwa nafunga hapana. Wakati ulikuwa na kielele na wewe juzi kati ulichukua sufuria ya mchele ukataka kumnyonga nayo mkimlisha chakula by force. Anyway, na zile taarifa ambazo mmezipata eti Anabenta na mimba ni uongo. Anabenta hana mimba. Hiyo ndio nimewaambia mimi. Anabenta hajabeba mimba ya mtu. Anabenta hawezi kubeba mimba ya broki broki. Hawezi. Hawezi. Anabenta iko pale, kuna kitu anakifanya, kuna kitu anakitaka, na akisha kipata ata move on. Na ku move on kwake, lakini kutakuja vita kubwa ambayo vita yani itasababisha na watu wengi this time around hawatamuonea huruma, watamwacha kimrambe zaidi yani. Anabenta hawezi kubeba mimba hivi. Hana mimba. Na leo mnavyosema aliwahi kuzaa, Anabenta hana mtoto. Hapana, jicho langu la kumanina limeweza kumpima vizuri mbele na nyuma, chini na juu, nikagundua hana mimba na hana mtoto. Lakini tena majirani, tujiulize mara mbili mbili, kwa nini juzi Samiri alidanganya kwamba ameenda Amerika na Anabenta kaamini kwamba Samiri amesafiri kwenda Amerika? At end of the day kumbe ameenda kujificha kwa wanawake wengine. Anabenta alivyojua ndo kwenda kumfuata huko. Shida ilikuwa ni nini? Hamuoni kwanza there is something fishy ambayo kuna kitu ambacho hakieleweki majirani. Kuna kitu hakiko sawa. Na muda ukifika, muda utazungumza. Kuna kitu hakiko sawa. Na nikimwangalia client wangu Anabenta amepungua sana by the way. Amepungua mwili, ukimwangalia kimwili, hata uso wake. Uso wake umekuwa zaidi, yani amepungua mwili yani. Anaonekana ni kama ana mawazo mengi. Anatafuta mtu wa kuzungumza naye, amwambie shida alizokuwa nazo, lakini pia anaogopa kuanikwa. Anaogopa kuanikwa. Anaogopa kuanikwa. But nahisi na wale marafiki ambao walikuwa karibu na Hana, ambao angewaongelesha, wote wamekimbia. So ina maana hana wa kumwamini. Oh, my brother Bazu. Thank you so much. Na hiyo rent sasa itakuwaje? Sasa niliangalia juzi alivyoingia game, tap tap the screen. Watu zaidi ya 3,000 2,000 wanamtazama. Trust me, hata kutap tap the screen watu wanakataa. Hata kutuma hand hati watu wanakataa. Nikaona ili Samira inawezekana kawa anguko. Wa alaikum salam. Miraj, inawezekana Samira akawa anguko la Anabenta. Unajua sababu gani? Kwa sababu ana display kwamba yeye ndio mwanaume ambaye yuko naye na ana pesa.
Mwisho wa siku hakuna mtu ambaye atakuja kurusha hand hat au arushe money gun pale akijua unaishi na mwanaume ambaye ni milionea ndani ya nyumba. Itakuwa ngumu sana hiyo. Itakuwa ngumu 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 sana. Amesema anahama. Lazima ahame kwa sababu mambo sio mazuri. Guys, tunatukananaga hapa, tunavunjana heshima, tunafanya kila kitu ambacho hakiwezekaniki, but kamwe usiwahi kubali mtu anakutusia mzazi wako kakaa kimya na bado ukarudi kucheka naye. Ever never. Sitokaa nisahau siku ambayo nilivaa gwanda la jeshi nikaenda kupigana vita ya Anabenta, mama yake ametukanwa ni malaya, huku Anabenta amedhalilishwa, video zake za kunyonga akipiga makelele kama anakata roho akinyonga zinawekwa kwa mtandao, dunia nzima inasikia. Ndo siku mpaka Ana kaingia pale kalia, nilijisikia vibaya sana, I swear. Kila nikikumbuka napata hasira kinyama yani. Nilijisikia vibaya sana. Guys, mimi nikiwa na rafiki bwana sitakagi apitie kitu ambacho yani sio, sijui nilivyo yani. Aliniangusha sana. Mpaka Samiri akaenda kaunganika na Cindy baby. Nikaangalia, nikagundua Samiri ni mtu ambaye anapenda kutrend. Atakutukana kwa sababu anapenda anataka atrend. Atafanya kitu chochote kile kwa kutrend. Nikajiuliza mapenzi gani ambayo yanaendelea na Cindy na huyu Samiri. Kuna kitu hakiko sawa. Nikaenda chini ya maji kufanya utafiti. Nikagundua kwamba Samiri anamtumia Cindy kama fimbo ya kumchapa Anabenta. Kwa sababu kipindi hicho Anabenta yuko na Arabio. Nikasema hapana, Cindy unatumika, wacha hizi mambo, unatumika. Cindy akaanza vita na mimi, nikaambia unatumika, staki. By the way, mimi naonaga mbali. Nina jicho la kuona mbali. Nitakwambia kitu leo, kesho kitakukuta lazima. Ni sasa na ule mtu, ule mama alikuja pale kwa Cindy jana, namwambia nataka kumpeleka wapi Switzerland na vitu vingine. Kumbe anakuja kutangaza mambo yake ya kotini ili kupata wafuasi. Yani sasa ghafla bin vu nakuja kuambia Arabio hayuko. Arabio ambaye ameenda kurusha mamilioni na mamilioni ya pesa. Arabio amerusha malawi ni ma universe, ma M-Pesa na kila kitu. By the way, mimi namheshimu ile guy kwa sababu gani? Huwa aongee ongee, yani hana maneno. Ghafla bin vu sijapumzika hata makende yangu imeshapasuka. Na kuja kusikia kuna mwingine anaitwa nani? Pepe nani huyu jamaa huyu? Mzee Tupa Tupa. Nikasema ya Rabbi lalamina. Simu inaletwa kwa birthday. Eti mpenzi wa Ana wameficha ficha. MC Chris ameshikilia simu hivi, wanampigia jamaa video call. MC Chris ndo alikuwa anaona na Hana Benta. So mimi nikajua labda ni Arabio anapiga simu kumjulia hali mpenzi wake. Hey, kwenda kusikia baby na kutumia pesa, baby na kutumia hivi. Ghafla binvu baby akasema sifichiki, mimi sio bangi. Si akaja akatuma Lion hapo na akajitambulisha, baby hiyo ndo zawadi yako. Watu wote kwenda kuangalia, aha, kumbe ni zake akapela. Hey, Mungu, dunia ina mambo hii. Aliyekufa ametangulia kufa. Mungu atusamee madhambi yetu. Zake Akapela amejitokeza, ameshindwa kujificha kama bangi. Amesema mimi pesa zangu umekula na ulimwengu lazima unitambue, ujue mimi ndo niko na wewe. We, nilichoka majirani. Nikabaki kujiuliza sasa, Arabio yuko wapi? Majibu sipati. Nikakimbia kimbikimbi. Nikauliza. Nilivyouliza nikapewa majibu ambayo siwezi kuambia. Huwa siongee vitu ambavyo nimeongea na mtu. Mtu akiwa rafiki yangu, huwa sipendi kuongea vitu ambavyo nimeongea naye chini ya maji, kwa sababu hiyo ni confidential, ni vitu ambavyo viko hapo ambavyo hivyo yani. Mtu ambaye niliwahi kumwanika na sijawahi kumwanika alikuwa ni Rosso, lakini uzuri sijawahi kuleta voice note zake mpaka leo. But Mimi naheshimu urafiki baina ya mtu na mtu ambao wamezungumzana. Zaki Akapela akajitokeza, mimi ndio mimi, akatrendi mzee tupatupa. Vita ikaanza upya. Nyarkwa Janeko. Mchezo ulianzia hapa. Mchezo ulianzia hapa. Mzee tupatupa huyo alikuwa akimsupport nani? Nyarkwa Janeko. Na alikuwa mpenzi wake wa damu. Walishata kukutana wakapeana utamu. Sasa inasemekana siku hiyo jioni jioni mvua inanyesha, ilikuwa saa 2, ngoja niangalie ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 2:07. Hana Benta akajitokeza. Akaenda mpaka kwa huyo Nyarkwa Janeko. Akamwambia kuna ule gifta wako yule, kuna vitu nataka kuagiza US, naomba unipatie namba yake niweze kuongea naye. He, Mungu na mtume. Nyakwari akajua ni Hana Benta hawezi kufanya kitu. Huyu sio saizi yake bwana. Namba ndio hiyo hapo. Kumbe hajui kama anapea nyama fisi. Anapea nyama fisi. Oh, dunia. Hana Benta na akasema hapana. Lazima nijiongeze hapa. Lazima niongeze vitamini D na vitamini C kieleweke. Si ndo mapenzi yakaanzia hapo majirani, mapenzi yakaenda kuendaga. Ghafla Cindy na ameshaachana na huyo Samiri, Samiri ndo amerudi kwa Hana Benta. No, Samiri alipofika Kenya alipokelewa na Sabrina. Hana Benta hakuwepo. But Hana Benta alivyogundua Samiri yuko ndani ya Nairobi, akasema kumanina, subutu we, lazima kieleweke. Hii mali bado ni fresh. Haijakaa hata 3 days. Lazima hata kama tulikosana. Samiri hajawahi kumwomba Hana Benta samahani. Hana Benta ndo alijipeleka mwenyewe. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Sabrina mwenyewe. Akafika pale, bebi nimekuja. Unaambiwa Samiri alitoa macho kama mjusi. He, huyu nilimtokania mama yake, nikamdhalilisha. Mbona amejileta mwenyewe? Anyway, hii ndo njia nzuri ya kutrend. Ngoja tuendelee naye hapa. Majirani wakaanza kama kawaida, Sabrina kaanza kutoa macho kama mjusi kafiri, naye haelewi. Huyu mwanamke vipi? Mbona amejileta mwenyewe? Yaani haeleweki. Akaanza kukontroliwa na maisha akaendelea mpaka alipofikia. Sasa basi, mchezo unaanza hapa. Sabrina wakienda shop kununua nguo, Hana Benta na Samiri wananunua nguo zinafanana. Sabrina anamnunulia vitu ambavyo havieleweki kwa sababu Hana Benta huwa hapendi kuvaa, huwa hapendi competition by the way, kama mumjuagi yani hapendagi mambo ya competition. Anapenda yani hataki umfanane yani. Kwanza niliogopa kitu kimoja kwa mimi nimekuwa na wanawake wengi. Mimi sio malaya, lakini nimekuwa na wanawake wengi ambao nawajua, ambao nawafahamu, but hakuna mwanamke ambaye hana wivu kwa mwanamke mwenzake, hakuna. Na ukiona mwanamke anakubali mwanamke mwenzake analala kitandani kwake, wanachangia mwanaume mmoja, ujue hapo hakuna mapenzi, hapo ni wizi. Ni wizi. Kuna mmoja anaibiwa hapo. Niamini, ukinipenda huwezi kubali mboro yangu muingie mwanamke mwingine na unanipenda wewe. Ukinipenda kweli huwezi kubali kumwona Bosskhan anaongea na mwanamke mwingine hapo anapeana mapenzi. Wivu ni kidonda. Lazima wivu uwepo. Ambapo kuna mapenzi lazima wivu uwepo yani. Hata sisi Waislamu ambao tunaruhusiwa kuwa na wanawake watatu, wanne mpaka watano tunaruhusiwa, but imagine kwamba wale wanawake huwa wana wivu, anatamani ukae kwake usitoke, ukae kule usitoke, yani ndivyo inavyokuwa. Trust me. Mimi nimebaki na mwanamke mmoja hapa. Si walikuwa watatu, wawili hawapo, nimebaki na mmoja. Trust me. Huyu marehemu ambaye aliondoka na huyu ambaye yupo walikuwa hawapatani, watoto ndio wanapatana, lakini wao kwa wao hawapatani. Mimi niko katikati. So ukiona mwanamke hana wivu, ujue kuna kitu, ujue ana mpenzi mwingine huko nje ambaye anasababisha anapata mambo yake vizuri, nyege zinaisha, lakini yuko na huyu ambaye hana wivu naye kwa sababu kuna kitu anakigaini kwake.
Na Hana kukubali wanawake wengi kuja pale kuishi na yeye nyumbani kwake ni kwa sababu hataki kumpoteza huyu Samiri, kwa sababu akimpoteza kile kitu ambacho anakigain atakikosa, kwa sababu Samiri itabidi atoke nje akapeane huko nje. So ni bora huyo mtu aje aishi na yeye hapo, utakachokipata nikishuhudie kwa macho. Kama Paris umepewa 1000, niione ni 1000 kwa macho. Sio ukapewa unaishi huko na mimi naishi hapa, ukapewa huko niliambiwa ni 1000, kumbe umepewa 10,000. Unaona namna kunavyoenda? Huo ndo mchezo. But ukweli ni kwamba nani amefikia mwisho. Sasa huyu ananiambia UK it is allowed ndoa zaidi. UK ni wapi, bibi ya jirani? Unaniuliza mambo ya UK, mimi nanihusu kitu gani? Ikiwa sijakutajia mimi naishi wapi? Nimekuambia niko Zimbabwe. Mambo ya UK unayapeleka wapi? Unaniuliza maswali. Msio mnanitoa maneno mdomoni. Ipo siku nitawaambia niko Baghdad au niko Iraki. Amini kile ambacho nakuambia. Usiamini maneno ya watu wengine. Amini ambacho mimi ndo nakupatia story yangu. Thank you. Yeah. Kwa hiyo kuna kitu hakiko sawa. So ukiangalia juzi hiyo 4,000 ambayo imesababisha Paris anafukuzwa, na hiyo 4,000 ilikuwa ni pesa ambayo imekopwa. Mwanamume ambaye ametoka Amerika na Hannah Benta ambayo tumemzoea ambayo ni zobuzobu, anapata pesa, anafanya mambo yake vizuri. Sasa pesa inaenda kukopwa kwa sababu ya kupika nyama kwa mtu ambaye ametoka majuu. Amekopa shilingi 4,000, $4. Hii ni aibu kubwa. Mpaka ule dem Paris anajaribu kutuelewesha kwamba eti mpaka walikuwa wanaambiwa waingie mboka, waje live by force. But haya yote inawezekana Hana kuna kitu anakipata. Sio kwamba Hana anaridhika na mapenzi ati mapenzi kitandani mjulubengu. Unajua wanawake wengi, mwanamke anaweza kukuganda zaidi kwenye maisha yako kwa sababu labda hauna pesa, lakini unamridhisha kitandani, unamkojoza vizuri. Hapo ni safi, inaeleweka. But ikiwa haumkojozi vizuri, labda ni hao madawa ambayo yamezungumzika, maviagra ambayo watu wanakunywa wananuka ngozi. At end of the day, sioni haja ya Hannah Benta kuwepo pale kwa sababu amepoteza watu wa maana kwenye maisha yake. Amepoteza marafiki, amepoteza masupporters. Hata kama yuko radhi kuja kwa mtandao kupiga kelele, kupigana vita na watu, deep, deep down ninaelewa Hana kuna kitu anakipitia yani. Mimi siwezi kumjaji, mwili ni wa kwake, kinembe ni cha kwake, ako radhi kufanya chochote ambacho anachofeel, ni maisha yake. But angalia madhara ya hicho kitu baada ya huyu jamaa kutokuwa kwenye maisha yako. Kumbuka huyu jamaa ni malaya mpita njia. Sura ya kizamani, umalaya wa kisasa. Haeleweki. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na yule. Maana yake hata tukiulizana kaswende ilitoka wapi majirani? Kaswende si wanawake walioleta, kaswende ililetwa na mwanaume. Kaswende ilitoka Amerika hii. Sijai kuona kaswende nyeupe. Nilitumia jicho langu la kumanina la kuona mbali, nikagundua kaswende imetoka Amerika. Kumeza dawa hataki. Sabrina ndo anamezeshwa dawa, na huyu mwingine Hannah Benta hamezi dawa. Mwisho wa siku kaswende inaendelea kuwa kaswende, kaswende inaongezeka. Kinembe unairarua, unaambia alikuwa anaingiza kidole fya, anaingiza kule ndani shia, anararua mpaka kinembe inataka kuruka. Na wewe ambaye ulikuwa kwa guest yangu, ukitaka kushuka kwangu, kama umepanda kwa mapenzi yako, ukitaka kushuka lazima uniombe ruhusa. Unaambia Bosskhan, usiku mwema, nashuka. Umenielewa? Unaitwa nani wewe ambao umeshuka hapa? Sani B. Haiwezekani ukapanda kwangu, ulikuwa unanisikiliza vizuri, umeweka makende, umechemsha hapo na kuangalia, nimekupokea kiti cha mbele, nimekustahi vizuri, ghafla binvu unashuka bila kuniambia usiku mwema. Una akili timamu wewe? Unajitambua?
Unawezaje kushuka kama umeingia chooni na kushuka tu? Chebukati Wahedi. Ala. Ukiona nimekupandisha kwangu na maana nimekupatia VIP. Uko kiti kikubwa, hicho kiti ambacho umekalia hapo ni kiti cha monster. Sasa unashuka shuka tu. Ulitakia uniambie jirani, asante kuwa na mimi, naomba nishuke. Nakwambia asante, tunaagana vizuri. Sasa kesho kutwa utarudi tena nikwambie upande juu hapa. Sina kumwagia mafuta petroli nikuchome makende iungue. Ndio maana nyota yako ni ya kupendana wanawake wazee kama Ayola ambao hawana masikio. Masikio imeliwa na samaki. Hawana nyota ya mbele wala nyuma. Kitunguu maji. Ushindwe kuangalia warembo wamejazana hapa, unakuangalia watu wana masikio nusu. Una akili timamu wewe? Nilikuwa nimefika wapi kwanza? Majirani nimefika. Nilikuwa nimefika wapi? Au niambie kitanda kinipe muziki. Wewe, hebu niekee muziki wa chana huyu jirani kidogo. Nipatie ngoma. Oh, yaani wale wote hawako. Wale magifta wakubwa si walikuwa pale, na Beta alikuwa na magifta wakubwa. Wote wameondoka. Amebaki na baby baby ndani ya nyumba. Baby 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 mnakula mayai na mboga. Baby baby mnanuka ngozi ndani ya nyumba. Huku mnaaminisha duniani kwamba nyinyi mna pesa. Hey. Huo mdhaliliko ambao unakuja this time around. Mwaka ule tuliletwa kinembe inagonga gongo. Safari hii wanatupeleka Telegram. Na mwanaume wa design hiyo majirani, wallahi wa billahi, unaweza kuwa umelala usiku. Trust me. Matiti ziko wazi, mmeshatombana, mmeshapeana raha. Wallahi anaamka mdogo mdogo, mdogo mdogo, anachukua simu yake, anakuchukua matiti yote, anashuka huko chini, alafu anachukua ile video anaificha kama reference. Anaificha kama fimbo ya kukuja kukuchapia baadaye. Tena wallahi niko hapa. Sijui kwa nini naona mbali hivi. Samiri ana picha za Anabenta za uchi. Alizichukua bila Anabenta kujua, amelala usingizi. Amezificha kwenye folder yake muhimu. Anasubiri tu siku kije kuumana. Twende Telegram. Na hiyo mimi naiona. Jicho langu la kuona mbali. Naiona kabisa. Naona tukienda Telegram. Samiri amekuja kummaliza Anabenta chini juu. Yes, mwanaume hawezi kukuletea jirani akakuletea mwanamke mwenzako ndani ya nyumba kitanda kimoja eti anakupenda. Hapana, wewe anakutumia kama chombo chake cha starehe. Hakuna mapenzi hapo. Wewe yes, anakutumia kama chombo cha starehe. Nikojoe, nirizike, nilale. Hiyo ni business. Hakutumii kama mpenzi wake, anakutumia kama chombo cha starehe, na ndio maana yuko willingly kutafuta demu mwingine na kumleta pale na kumtomba mbele yako ukiona, kwa sababu hauna thamani mbele yake. Mwanaume ambaye anathamini mwanamke wake hawezi kufanya ushenzi wa namna hiyo mbele ya mkeo. Hata mimi ambaye nilikuwa na wake wawili, siwezi kukaa na wanawake wawili kwenye chumba kimoja, eti natoka hapa na mlala huu na mlala huu the same time. Ni heshima ndogo, ni udharau, yani ni sawasawa umwachukulia kama malaya au mahawara.
Mimi najua namna ya kuwa na wake wawili watatu, naelewa. Lakini abadan katani. Mara nyingi ni wanani wanafanya threesome. Threesome inafanywa na malaya. Na ukiona mpenzi wako anafanya mpango na kuambia bwana kuna threesome, ujue hana mapenzi na wewe. Anakuchukulia wewe ni malaya, ni malaya wake, ni chombo chake cha starehe, na ndio maana anatamani kuleta mtu mwingine ili aonje hii, aonje hii. Thamani hakuna. Neno kupenda, neno kumpenda mtu guys, ni neno zito sana. Moyo ni nyama, ni nyama imeundwa na damu. Moyo wa mwanadamu unadunda mara 72 ndani ya dakika hii, dakika moja. So moyo wangu unapoambatana na moyo wa mtu fulani, vikapeana muda, vikapendana, moyo wangu kukuchagua, ina maana wewe ni msiri wangu, wewe ni mtu wangu wa karibu, wewe ni mwanandani wangu. Nalala na wewe kitanda kimoja na kuona kinembe unanona makende. Ina maana mimi na wewe ni mwili mmoja, lakini ule moyo unapoamua kwamba unatamani kuleta mtu mwingine badala yako, na tukakaa kwa pamoja tukafanya ushenzi kwa pamoja, huyu moyo umekinai. Moyo hauna mapenzi tena, moyo unakuchukulia kama malaya, na malaya hana chake. Malaya anadharaulika, malaya hana chake duniani hivi hivi. Hamwezi mkanielewa. Kunielewa itakuwa ngumu majirani. Kunielewa itakuwa ngumu. TikTok trend umeingia lakini umechelewa. Kazi ni kwako. Najua ndio umeamka saa hizi. Umeelewa ni Bibi Naji, ndivyo kunavyoenda. Ni balaa. Alafu kitu kingine, mwanamke siwe kukubali unadharauliwa na mwanaume. Siku zote mwanaume si lolote si chochote bila kuwa na mwanamume na mwanamke. Yaani mimi siwezi kukamilika bila kuwa na mwanamke, kwa sababu ukamilifu, arrijalu kawamuna ala nisai, manake ukamilifu wa mwanaume lazima kuwe na mwanamke ndani mwake. Mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye atakutoa kwenye A akupeleke kwenye Z, mwanamke ambaye atakushauri hapa umekosea, hapa kunaenda hivi, hapa hata kama kuna mahali umefanya vizuri atakupongeza, atasimama na wewe. Kuna mahali umekosea atakukemea. Lakini ukiona kuna kitu ambacho mwanaume unakifanya ni kibaya na bado mwanamke akaendelea kukusupport na unajua kabisa kiko sawa, ujue kuna mtihani hapo. Na bado mwanaume huyo mmoja, mbali na haya yote, bado ana nguvu na power ya kwenda kukudhalilisha mbele ya watu zaidi ya 5,000 na kuongea namna wewe ni masikini, hauna mbele wala nyuma, mama yako ni malaya, wewe mwenyewe ni malaya, video zako zinaletwa, unapigwa kinembe mbele za watu. Heshima hakuna. Mushkila. Mushkila kabisa, mtihani mkubwa. Na kitu kingine ambacho wanawake wengi wanashindwa kuelewa, using'ang'anie kuolewa, using'ang'anie mapenzi. Kuna muda muafaka, kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Utakurupuka uingie kwenye mambo ambayo Mungu hakupanga, moyo wako ndo umeamua. Mwisho wa siku jiingize kwenye kifo ambacho umejipangilia mwenyewe. Unajua kuna watu ambao wanajiingiza kwenye kifo bila Mungu kupenda, wao wenyewe tu. Kwa mfano, si mnamwona Cindy? Cindy baby huyu hapa. Mnaweza mkamwona mkafikiri labda ni pumbavu, lakini Cindy ana akili sana. Cindy anajua nini anafanya. Na ile jambo la kusema anamng'ang'ania King Master, anafanya vipi na anataka kuolewa by force, ni kitu ambacho kipo kwao.
Mama yake ndo anataka, na Cindy yuko radhi kufanya chochote ili kumridhisha mama yake na si kwa mapenzi yake. But trust me, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nilichokipenda kwao ni the way nilivyokuwa namzoea King Master. King Master alikuwa ni mtu ambaye anapigana vita na vurugu za vurugu, lakini this time around amefika kwa Cindy akawa mpole. Akawa mpole kabisa. So inawezekana katika Cindy kumridhisha mama yake, Mungu ndo ameleta mtihani huo wa King Master humo ndani, na hawa wanaishi vizuri, wanapigana vita zao, lakini at end of the day Mungu anawajalia riziki yao na maisha yanaenda. Na ile nguvu na power ambayo alikuwa nayo King Master imeisha kwa sababu Cindy ni nyota. Thank you Miss D. Shukrani sana, Mungu akubariki. So nafikiri ndo kunavyoenda. Na huu mtandao umejaa nguvu za giza nyingi. Tunarogwa mbaya. Hata mimi mwenyewe ninarogwa mbaya. Tunarogwa ile mbaya. Yaani hapa usiangalia watu mia ngapi wako hapa. Usikute kuna wachai 50 hapa. Wengine wananilani, wengine wananitukana kwa sababu midomo ya watu ni nuksi. Yaani mambo ni mengi hapa kwa mtandao. Sasa aheri nyinyi ambao mko chini ya maji. Nyinyi ambao mko chini ya maji, kazi yenu ni kucomment na kufanya vitu vya hapa na pale chini ya maji. Nyinyi mmepona. Hawa mahosti hawa wanapitia mambo mengi sana. Thank you so much Divine Baby. Queen Sarah, kumbe upo. Mambo ni mengi. Kufungua live si kawaida guys. Ooh, Queen Sarah. Asante sana my sister. Mungu akubariki zaidi. Jamani. Ooh. Mungu akubariki. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. Ya akufungulie milango ya kheri zaidi na zaidi na zaidi. Fanikiwa mpaka ushangae. That's it. BK, you are the best host. Sijui kwani unasema hivyo. Mahosti pia wanapitia mambo mengi. Mengi mengi, sio rahisi. Na kuna kitu ambacho kipo si cha kawaida. Unaweza ukafungua live vizuri. Asante Queen Sarah. Unaweza ukaja ukafungua live vizuri tu kwa amani, lakini ukishafungua kamera tena, hiyo kitu iko TikTok. Mimi huwa nafungua space huko Twitter. By the way, na Twitter nikiangalia Twitter ndo nakuwa na watu wengi hata kuliko mitandao mingine, ni kutoka watu 5,000, 6,000, 7,000. Uzuri huko, but nowadays pia Twitter imeleta mambo ya video, which is hiyo siipendelei zaidi yani. But hapa TikTok hapa kuna kitu hakiko sawa. Utafungua kamera tu usikie kuna kitu kimekuvaa pap. Yaani unajisikia vita inataka kuanza. Yaani hapa ni, yani ni hapa kunataka wenda wazimu. Yaani ukija na maturity yako hapa kwa TikTok, trust me, kitakuramba. Hapa panataka watu ambao wameshawehuka. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Na wachawi ni wengi. Kuna watu ambao wamebeba chuki, wivu, roho mbaya. Yaani hivi hapa nilipo hapa, kuna watu wananizomea hapa chini ya maji. Kunifesi hawawezi kwa sababu wananiogopa. Lakini wako hivi na uchawi wao tu. Wanatamani huyu afe. Unatamani nife niende wapi? Unachomwombea mwenzako lazima kitakuanza wewe, then ndo kiende kwa huyu mtu mwingine yani. Kwa sababu unapochukua mpira ukaugongesha kwa ukuta pa, unaendaga unaenda kwa ukuta pa, unakurejelea. Maana yake kila unachomwombea mwenzako kitaenda, lakini lazima kitakurudilia wewe. Nyie ambao mko FYP, hebu tokeni, kujeni haraka sana. Mko FYP na mjatawaza. Mnajificha vitu gani?
Muanguke nayo, angukeni mtuje mtujaza, tupigane vita hapa hapa. Mnajificha FYP as who? Mnashindwa kulipa VAT, mnashindwa kulipa. Hao hamna passport. Na nikiwagundua mmoja mmoja atalitambua. Mnajificha fichaje huko? Mnapata wapi nguvu ya kujificha FYP? Eti unaogopa eti ni kitabu, eti ni kitabu tu kidogo nitajikuta nimeingia kwa Bosskhan na bado unanitazama FYP. Shukeni, kujeni hapa niwagongee visa. Lazima ushuke uje hapa nikugongee visa ya kujitambua. Subi. Leo hakuna kulala kwa sababu nikilala tu nikilala nitachelewa. Nitachelewa kuamsha watoto wangu hao. Na kesho ni shule. So leo tuko macho, nina mambo yangu kichwani leo. Hai hai hai, mambo. So ndo hivyo yani. Huu ni nani kwa guest? Na nyinyi ambao mko kwa guest mnatakaje? Haya, Queen of Jungle. Ngoja tusikie. Queen of Jungle. Hello. Na ni mrefu bwana, sio mchezo. Mtoto huyo. Anyway, kwani alikuwa amevaa nyeusi? Kwani alikwenda kwa uganga? Na hii ni hoteli gani hii? Ngoja niangalie vizuri. Unajua lazima tuchunguze. Tupo kwa ajili ya kuchunguza maisha ya watu. Ngoja niangalie vizuri. Hapo sikute hapa alikwenda kumtembelea mpenzi wa watu, bwana ya mtu. Au labda ni bwanake, you never know. But hapo kwa hiyo nguo alivyoivaa na namna alivyoshika simu hapo, hapo alikuwa ametoka kufurahia, amepata namba. Yaani hapa ametoka chooni, akakutana na bwana ya mtu, akachukua namba. Na hapo kwenye meza nyingine kuna bwana mwingine ambaye amekuja kukutana naye. Maana yake 2 in 1. Yaani amepiga mawe, yani majirani, mambo ni mengi. Na uogopi mwanamke akivaa nyeusi, rangi nyeusi kama hiyo, ujue amejipanga. Hapo ndo anachekelea, anafurahi, anaenjoy, amepata namba ya kibenteni cha pembeni. Nimshusha sija kajipata FYP. Najua atakuwa amelala akiwa chai. Mwingine huyu, watu sikilize. Ametoka kula chips funga. Mambo ni mengi. Hapo hapana. Yaani hiyo ni 2 in 1. Unajua kuna muda unapokuwa umetoka, ukienda chooni unakutana kijamaa hapo, kinakupatia namba. Na hapo tena umeacha mtu wako mwingine. Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Huyu hana network, ashuke. So ndo kichomkuta huyo mwingine yani. Ya nafikiri watakuwa wali request huku wamesinzia yani. Ngoja tuangalie mwingine huyu hapa. Wako wengi. Huyu anajiita Oprah na nywele zake hizo. Hello. Abujubuju. Hello. Sasa hebu mniambie, hii picha aliipiga ikiwa ni selfie au alimpiga picha alikuwa juu ya gorofa? Na mbona macho yake kama ananitazama? Kwani ananitazama mimi? Wewe Oprah. Oprah. Wewe Oprah. Kwani macho yake inatazama wapi? Emshuka. Haya. Amelala. Mwingine huyu. Sashia. Sashia. Habari?
Nzuri.
Hujambo?
Sijambo.
Mbona hulali?
Nilikuwa nimelala, sijui nimejipataje hapa juu.
Sauti yako mbona ni ya nyegenyege? Kwani una mwanaume ndani hapo au tukusaidie?
Jamani, hapana, sina mwanaume.
Mbona unaongea hivyo? Sauti yako ina vitamini.
Nilikuwa nimelala ningutuka kwa usingizi, ningutuka kwa usingizi,
Eh? Umekosa usingizi?
ningutuka kwa usingizi.
Mimi ndo nimekuamsha.
Na nimesikia mtu akiniita nikagutuka.
Ah, so umetuma request mwenyewe.
Nimetuma.
Eh.
Ah, sijajua basi.
Kwani una umri gani?
Mimi
Eh.
miaka 28.
Age yako go. Age go hiyo. Unatamani kupata watoto mapacha eh? Naona matwinzi hapo.
Mi mwenyewe pacha, kona pacha.
Walai.
Yeah.
Eh? Uko naye au yuko wapi pacha yako?
Wasemaje?
Yuko wapi?
Niko na kakangu, mi msichana na yeye kijana, mapacha.
Ah. Unapatikana wapi? Kwenu ni wapi wewe? Unaonekana wa nyumbani Tanzania.
Hapana, Mombasa.
Mombasa kubwa, sehemu gani?
Likoni.
Mtoto wa Likoni wewe?
Eh,
Bati sauti kama si ya kwako, ni ya kuwazima hii.
kwa nini? Kwa nini wasema ni sauti ya kuazima?
Ni sauti ya nyege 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 kwa umbali, vitunguu kwa mbali, yani mambo ni mengi. Au ni ya kulala, ndio sauti ya kulalia hiyo.
Jamani, nakwambia nifanya kugutuka kwa usingizi.
Haya, una mtoto?
Ndiyo.
Na mume wako yuko wapi?
Mume?
Mbona umestuka?
Labda wewe uwe mume, wataka kuwa mume wangu?
Sasa mimi ndo nikuzalisha. Majirani. Nieleweshe vizuri.
Wataka kuwa mume?
Na mtu ambaye sikuoni.
Ah, jamani. Kwa nini wataka kuniona? Kwa hivyo wataka kuniona?
Hebu fungua tukuone. Hiyo hapo nimekutumia. Na unaambia baba watoto alienda wapi?
Alienda na maji. Sijafika followers nakataa. Sijafika.
Mtoto wako ana umri gani?
Miaka 6.
Ulianza mapema. Ukiwa na 28 ina maana ulizaa ukiwa 22. Hey, Mtume Muhammad, wewe ulianza mapema. Ulifata utamu mapema. I wonder hii sauti yako nilivyokuwa naisikiza kwa umbali. Ni sauti ina vinyegenyege kwa umbali, ina vitu vingi. Na now I know sasa, hapo ndo naelewa sasa. Ehe. Kwa hiyo sasa umejipanga vipi yani? Una mpenzi au unatafuta? Umejipanga panga vipi yani?
Complicated.
Haueleweki.
Mahusiano yangu haeleweki.
Unahisi tatizo ni nini zaidi?
Yanayumba yumba.
Tatizo ni nini zaidi? Kwa nini yanayumba yumba?
Sijui.
Na uko baharini yanayumba vipi na wewe unaishi Mombasa kwenye maji?
Jamani, siku hizi hakuna mapenzi ya kweli.
Mapenzi yako. Mimi kuna mtu nampenda na nampenda sana.
Kweli.
100%.
Haya basi, wacha niamini.
Kwani kitu gani kilichokukuta zaidi ambacho kinasababisha unasema mapenzi ya kweli hakuna?
Hakuna mapenzi.
Vipi? Ulikopwa?
Nakwambia hakuna mapenzi ya kweli.
What happened to you?
Ah, jamani. Sasa nataka nikwambie kweli.
Lazima unieleze ili tujue dawa ni ipi, Nikusaidieje?
Nitakutafuta siku moja nikwambie.
Unitafute tena.
Mm.
Inbox yangu si imefungwa. Si tuongee tu hapa.
Nimekwambia kama wataka kuwa mume wangu, lakini unasema hapana.
Kwani wewe unaweza ukanipenda?
Kwa nini usipendwe?
Mimi na nina meno ya plastiki na pua ya mbwa.
Hata ukiwa kibogoyo pia.
Eh?
Hata ukiwa kibogoyo sawa.
Kwa nini mimi na sio mtu mwingine?
Ah, si ndio, si mimi nasema, kwani wewe si mwanaume na mimi ni mwanamke?
Eh? Wewe mtoto wa Likoni.
Ai, jamani.
Wewe mtoto wa Likoni, wewe unatafuta ubaya wewe. Ala, nilijua tu. Umeona sasa? Hicho kicheko ambacho umekicheka ndio kisababisha ndoa zako zote zinaisha. Ndoa zako vitamini hazina. Umebaki kuwa single mother sababu ya mambo kama haya.
Ai, jamani.
Ndoa vitamini zote zimeisha kwenye ndoa. Umebaki ukipiga miayo tu. Mapenzi hakuna. Kakudanganya nani? Mapenzi yako.
Hakuna mapenzi.
Mapenzi yako.
Hakuna.
Yaani umebant tayari yani. Nilijua tu. Sauti haiwezekani. Unasikia hiyo sauti yako hiyo?
Mm.
Umeona sauti ambayo unatumia?
Sawa jamani, haya.
Hiyo sauti ni sauti ya madhabahu ambayo unaitumia. Ni sauti namba 3. Na hiyo sauti inaitwa sauti mnyegezo. Ukiona mwanamke yeyote ambaye anatumia sauti mnyegezo, ni mwanaume yeyote ana uwezo kuja akakulaghai, mwisho wa siku akala matunda na akaondoka. Kwa sababu wewe ndio chanzo.
Toba jamani, sauti gani tena mlegezo? Mbona sikuelewi?
Sio mlegezo, sauti mnyegezo.
Mnyegezo. Sasa nimekwambia nimetoka kuamka jamani, unajua sauti ya kuamka.
Kwani mko saa ngapi huko?
Sasa saa 11 asubuhi ni dakika 4.
Saa 11 ndio mimi ndo nimekuamsha. Unanitazama tu, unanisikiliza. Unasikiliza vitu gani sasa hapa?
Kwani hao wengine wako hapa 370 wanasikiza nini?
Hata si kwani nimekaa masaa mangapi?
Sitakusikiza wewe Bosskhan.
Masaa mawili. Na sikuwa imagine sikuwa na haja ya kuingia live leo. Nimeingia usiku nasema nimeboeka, nina mambo mengi kichwani. Ngoja niingie live, lakini si nimewasaidia kuwakalisha kalisha kidogo.
Haya, sawa.
Haya, asante kwa kuja, lakini Mungu akutafutie mpenzi wa kweli.
Amen, inshallah.
Au nikutafutie Rafumuli?
Hapana.
Hautaki?
Sitaki.
Mali safi.
Jamani, sitaki. Si nikwambia mapenzi ni scam, sitaki. Ah. Oh.
Unataka nani?
Wewe na
Hey, hey, usinaribie ndoa ambayo inakuja mwezi wa 7. Toka, shuka. Shuka. Takuharibu ndoa. Unataka mimi tena unigombanishe na mpenzi? Unigombanishe na mahbuba? Eh? Nishindwe kudekezwa? Unigombanishe na mliwaza wangu, kipenzi cha moyo wangu? Hata hivyo. Wewe usiniharibie. Wewe. Hey. Haya. Mwingine huyu hapa. Ngoja tusikie. Suna wanne sio mbaya, najua suna wanne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Bosskhan?
Poa sana, subira amecheka.
Unasemaje mambo mengine?
Mambo mengine mazuri, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kufahamu. Juu niko kuna majirani
Unaniona wapi tena?
kwenye TikTok.
TikTok, unaniona kwa TikTok?
Yeah.
Basi umenipata live live kwa TikTok. Mie huyu hapa jirani.
Nafurahi sana tena sana majirani, chupi kisenge.
Ala, ukikisenge tena. Mambo ni mengi. Hebu kuja kwa kamera. Njoo nikuone jirani. Kufungua kamera ndio hiyo hapo, njoo nikuone, umenifurahisha kweli. Mambo.
Niko Kule kamera.
Fungua jirani, mambo yako mazuri kabisa. Jirani. Wow, wow jirani, abujubuju. Unapatikana wapi? Unapatikana wapi?
Marekani.
Oh, uko US. US sehemu gani?
Ya Michigan.
Michigani.
Ya.
Kwa hiyo Michigani huko unamtazama majirani.
Kila siku nakufuatiliaga sana Chupi Kitenge.
Jamani, Michigani wewe, Michigani.
Yaani unatupa raha, unatupa raha.
Kwa hiyo huwa ninakufurahisha.
Sana majirani Chupi Kitenge.
Wallahi.
Ah, kuna wengine watachukia lakini sometime unatupa raha. Kuna wengine watoka kazini wako na stress za kazi. Sasa ukisikia majirani Chupi Kitenge tunakupa na mbavu.
Ay, ay, ay. Mambo ni mengi. Na wewe.
Na mumjue sasa kwanza aje kumtolea muziki Chupi Kitenge jamani, na ni mnene kweli ana mashavu. Ana shavu hilo.
Lakini dunia ina mambo, leo mnataka kuniona.
Sasa nikuulize, nimuulize wala Chupi Kitenge jamani, unataka kubishana na tajiri kweli?
Hapo sasa.
Asibishani na huko tajiri, asibishani na wewe, unamshinda maisha,
Ulijuaje na mshinda maisha? Hebu niambie.
unamshinda uko vizuri, mashallah.
Unajuaje kuangalia mtu yuko vizuri na ambaye yuko vizuri?
Ah, kusura tu unaonekana kama uko vizuri.
Sura tu.
Yeah, mashallah, sema mashallah.
Mashallah, alhamdulillah.
Yeah. Kwanza una nuru, una nuru inakuita usoni wako kwanza una nuru. Una sura ya kutabasamu, una sura ya kununa kama Chupi Kitenge.
Unamaanisha nina nuru, maana nuru ni nyota. Aha.
Eh, una nyota kali.
Wallahi.
Eh, una nyota inang'aa.
We, usiniambie.
Eh, mwenye sifa mpe.
Mashallah. Sifa zangu umenipa jirani, makofi.
Mwenye sifa zake mpe. Kama umpi mtu sifa basi weye huko basi sema sijui nikutie namna gani. Yaani kama umpi mtu sifa zake basi weye nenda basi kwenye trash ukaingia kwenye trash.
Hapo sasa jirani.
Ndio sasa nani Bosskhan, weye usiache kumtukana Chupi Kitenge, mtukane tena, mtolee nyingine nyimbo, amtolee nyingine nyimbo ya pili. Alijua kama hujui, jifikiri tu unajua Kikongomani, unajua Kitanzania, unajua sijui sema kuongea Kinigeria, sikusikia unaongea Kinigeria. Ungemwuliza kama unajua ukuongea Kispanish akakuelewa.
Nuru, Nuru umesema fanyaje sasa? Ehe.
Ungemwongelea Kispanish
Kwa hiyo kumbe na wewe ulikuja kugundua naongea lugha nyingi.
ya nini ya, sasa nimesikia nikasema Bosskhan na Kikongomani na kijua unamshinda maisha Bosskhan, jile fieri
Hapo sasa. Hapo sasa.
unamzidi maisha. Yeye kila siku anaangalia kuchamba, yani atachamba leo huyu, arudi huyu, arudi huyu, atoke huyu, arudi huyu. Sasa unamzidi maisha.
Kwa ni chuki na wivu na roho mbaya na nionea.
Ndiyo, umusumbirevu,
Eh?
umusumbirevu,
Subiri kidogo, rudia tena.
umusumbirevu.
Oh, namzidi level. Oh.
Eh, penye na Kirundi unajua, Kirundi unajua, Kinyarwanda unajua.
Wewe mwanga, lugha zote za East Africa nazijua zote.
Jifikiri sasa, Bosskhan, mbona kumwongelea Kispanish aelewe?
Nikiongea Kispanish meno zake ni za plastiki zitadondoka, kwa namuonea huruma sana.
Ungemwongelea Kishinwa basi, Kijapani.
Nshi ashisha shangwa. Nshi ha? Nshi shangwa nshi kitenge.
Anaanza nimeona rekodi anasema hivi, aseme sina muda kuongelea, sina muda wa kumjibia Bosskhan. Au na muda asha kushinda maisha, anakushinda maisha, unamtukana na mtu wa kushinda maisha. Umusimbirevo.
Sasa nikuulize swali na wewe.
Ndio.
Sasa okay, wewe ukinisikiliza na wewe nafikiri wewe utakuwa Mburundi au Mkongo, si ndio?
Mimi niko Mkongomani lakini nimeishi Burundi.
Unahisi mimi ni kabila gani au mimi ni mtu wa wapi?
Nikikuona, mimi nikikuona, jinsi ninavyokuona mimi kwa mtazamo wangu. Mimi najua kama uko, najua kama uko Mtanzania.
Okay. Sasa na Chupi Kitenge ambaye anakuambia ni mimi, labda anakuambia mara niko Zimbabwe, mara Muhindi, mara Mganda, Mkongo, Mburundi.
Sasa akitaka kuambia, akitaka kufanishe na nchi zote au unamzidi maisha, unamzidi level, uko level ya juu, iko level ya chini, tena iko level ya, yani iko level ya zero.
Ya zero.
So usimtie number 1, hapana, usimtie number 1. Ika Bosskhan uko number 1.
Oh.
Penye unaongelewa na master, suku number 1, penye unaongelewa na Zari, suko star.
By the way, hii story ya Zari watu wanadismiss, wao wanaongea vitu ambavyo havijui.
Basi kama wavijui, mimi nakwambia hivi, hawafuatiliagi Instagram. Penye umeongelewa ya nani, penye nimekusikia unaongelewa na nani, sijui ni nani gani, TV gani hii.
Ni
Hii ingine kama ni wapi, hiyo kina Juma Lokolo kama ni nini. Nikasikia Bosskhan, Bosskhan, nikasema Bosskhan mbona nasikia Bosskhan nani? Kuja kwa huyu jamaa sina mwana wako TikTok. Nika comment pale na mwana kwenye TikTok.
Aha. Bosskhan ni mmoja. Ah, uliangalia kipindi cha ICU
AICU nikasema Bosskhan mimi namuona, kwa sababu Bosskhan nikasema namuona kwenye TikTok.
DSTV. Ilikuwa DSTV ICU. Aha.
Wala uko handsome kweli, maua yako tu upewe tu.
Emrudia tena hapo.
Uko handsome.
Umiza maadui, gonga msumari tena.
Uko handsome.
Makofi kwangu tafadhali. Nipe maua yangu kabla sijafa.
Uko handsome.
Aha.
Uri mwiza.
Asante sana wala. Shukrani sana.
Yeah.
Aha. Sasa una habari gani ya leo ambayo unataka kutueleza labda leo? Lazima tu.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru kukuona kwenye live, nimejoin live yako, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri, akupe umri mrefu.
Amin.
Yeah, na pole sana, sote ndo njia.
Naelewa.
Mwenyezi Mungu akipanga aweze akapangua,
Yeye ndio muweza.
na Mwenyezi Mungu awape nuru kwenye kaburi lao.
Kuna mtu ananiambia kwa Kikongo azaa kitoko.
Ya ndo hivyo.
Yeah, nazaa malamu.
Ndo hivyo Bosskhan, wale nafurahi sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri. Na Chupi Kitenge tu azidi kukuchukia, na ndio sisi tunazidi kukua level nyingine. Mtu akikusha kuchukia Bosskhan, ndio anakuongezea nyingine level. Najua kisi Mungu anazidi kupa mibaraka.
I know.
Mtu akikuchukia tu Mwenyezi Mungu anasema huyu mtu unamchukia, ndio zinazidi kumuongezea neema, inazidi kupanda juu.
I know, I know.
Sasa wewe mtu wewe tu mtu akikuchukia, sasa sometimes kuna mjibia Chupi Kitenge, kuna mjibia juu, naambia si ni level yawe. Basi alisema umtafutie mtu akumwimbia Kirundi, ajui Kirundi.
Tabia.
Tafutie mtu mmoja amwimbie Kirundi, amchomee Kirundi.
Kwa hiyo tumtolee na katika lugha ya kwako ili aelewe vizuri inavyokuwa. Ndio.
Juu sasa pale atasikia atasema amenitukana aje, unaambia vile amekutukana ingine level, amekutukana tena ile Kiswahili, amekutukana ingine level.
Mwenda wazimu huyo. Sasa anaanza vita afu anakimbilia polisi sasa.
Alikimbilia polisi.
Eh.
Sasa huyu hajui maana ya rando gisi na kuwaka.
Eh?
Hajui maana ya rando gisi na kuwaka.
Rando ndo nini?
Randu sikuchambana, yani ajui maana ya randu. Mtu kama anakuchamba usikimbili polisi, mtu kani hapo hapo umuoneshe kama na wewe unamuweza. Uona yani sasa kuna saa unamzidi, mimi nakwambia Bosskhan, unamzidi level.
Makofi kwangu tafadhali.
Kwa sababu gani? Mtu anayokuchamba sikimbili polisi, yani kama anakimbilia polisi basi anakuogopa.
Exactly. Hapo umemaliza.
Anakuogopa Bosskhan. Sasa weye hadi anakimbilia polisi.
Hapo sasa itabidi umuulize.
Kwa nini anakimbilia polisi? Aje mtukaneni live kule, sema siku moja umwinvite mtukaneni hapo kwako, unampa neno kuneno, unampa neno kuneno, unampa neno kuneno, atatoka live, atafunga live. Sema mingi mingi ya mishauri tu hivi, angetoka tu live, angetoka tu, angefunga TikTok. Jua ataweza na kila mtu ni adui yake, kila mtu ni adui yake.
Kumbe unamfuatiliaga.
Na yani mimi sijawahi kumfollow, bali tu nakoga na scroll tunaona nani zirekodi.
Ah. Umegundua kwamba kila mtu ni adui yake.
Kila mtu ni adui yake. Sasa yeye ataishi wapi? Ataishi juu ya anga, ataishi chini ya ardhi?
Yes. Mimi sitaki kucheka, nimechoka. Haki dunia na mambo. Ai bwana, hawa shukrani sana.
Bosskhan ataishi chini, ataishi chini ya ardhi.
Mbona umejificha hawa sikuoni na una tu huko na una dari huko juu? Una watoto wangapi?
Sina mtoto, sijazaa,
Unasubiri nini na kati ya age yako, age go kidogo kidogo?
sijampata
Unataka wa aina gani?
wote tu Mwenyezi Mungu ataniletea ni huyo huyo.
Hakuna hata kukuambia kwani ni bikira?
Yeah.
We ni bikira?
Yeah.
Fanya hivi. Bikira we. Bikira bikira where? We bikira witch. Ucheko.
Bosskhan, niache.
Eti bikira.
Bosskhan, Mungu akusamee.
We bikira itoke wapi?
Sasa una niona aje?
Hapana, ushapeana sana. Bikira hii hakuna bikira hapa.
Hapa picha Bosskhan. Usija wantoya kulebua sizirekodi jamani.
Sawa. Asante.
Wale nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mimi nakwambia Bosskhan, usimpe tena kiki, ushampa sana kiki, tupatie sisi wamoja, tunaitaka hiyo kiki tunaitaka. Kwanza hapa tumepanda kwa hii live tumepata kiki, usimpe kiki.
Sawa Hawa, shukrani sana.
Asante, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu sana. Mambo ni mengi, nimecheka sana na Hawa. Play the music. BK huko ni 3 am. Huko where? Wapi? Huko wapi? Unanijua kuliko unavyojijua. Wewe Scorpion. Wewe unajiita Scorpion. Hiyo 3 am inatoka wapi? Inatoka wapi wakati tuko asubuhi saa hizi kumekucha? Tuko saa 4 dakika 22 PM unatuambia we shindwa. Haya, kuja hapa. Na mbona umevaa miwani saa hizi? Wewe mbona umevaa miwani?
Nilikuwa kwa beach.
Uko beach unakula upepo saa hizi?
Niko Hawaii.
Hebu nikuone.
Sijavaa wig.
Haujavaa wigi?
Mm.
Usijali, vaa tu kofia.
Hey, BK, my darling.
Hey, mambo ni mengi. Ehe. Funguka.
Umenikumbusha kuna wimbo naupenda. Nasubiri remix itoke ya Diamond. Diamond ametoa hii nyimbo lakini bado haijatoka kwa mtandao. Inaitwa remix ya Darling. I love that song.
Oh,
Ngoja niangalie kama I think I have it.
cheza wimbo.
Ehe, niambie.
Mi ni jirani wa Chupi Kitenge.
Wewe ni jirani yake?
Mm.
Ko
Ukinituma
nikikutuma utatumika vizuri.
haraka upesi.
Unaonaje nikupe mabomu ya nuclear? Au unaonaje nikupe eh?
Tuma. Mm-hmm.
Au nikupatie nyuki, mzinga wa nyuki, yani unipelekee umfikishie ujumbe.
Unajua unapigana na mtu bipolar, mwenda wazimu.
Sasa mwenda wazimu sometimes akijifanya mwenda wazimu pia na wewe unakuwa mwenda wazimu ili kieleweke.
Mm. Amepotea huko kwa nini? Kwa wenda wazimu atembea huko.
Si ndio inavyokuwa by the way.
Wewe ni Mike Tyson, Muhammad Ali.
Huyo ni friend wa Chupi Kitenge. Wamesema ni friend wa. Ndio maana umevaa miwani usiku.
Sijui Chupi Kitenge ni neighbor wangu though.
Ah. Kwani na huko Pennsylvania?
Mi niko Delaware.
Azu, oh, Delaware ndo anapokaa nani?
Mm.
Rafumuli, Rafumuli.
Si alikuwa jela.
Hebu nipe chai vizuri. Nimesikia alikuwa jela, yeye mwenyewe amesema hapa. Una habari gani ambayo unaijua tofauti na hiyo hapo? Tu funguka.
I think alikuwa amekunywa ikwa.
Ikawaje?
Si akaenda ndani na ametoka. Sasa ni kesi.
Kunywa tu.
Huku ukikunywa na unashikwa. I think alikuwa na drive.
Ana drive na ana leseni.
Ashikwa.
Ongee kutoke bwana, unanipa habari nusu nusu.
Hiyo tu ndio najua Samir hana kazi, alipoteza kazi huko Dollar General.
Mama. Subiri kidogo. Niandike. Panaitwaje?
Dollar General,
Okay.
Dollar Store. Alikuwa manager huko.
Tulia. Thank you. Ehe. Funguka sasa.
Kapoteza kazi, analipa child support, ako na watoto watatu huku. Imemshinda.
So, mbona kuna taarifa zingine ambazo zilikuwa zimenifikia mezani kwangu hapa, bado nasubiri nipewe evidence ya kutosha, but inasemekana kwamba inawezekana kwamba alideportiwa. Je, ni ukweli au bado?
Hawezi deportiwa, si ako na passport ya huku. Lakini maybe alipiga bibi huku
Ama Dollar General. Nafikiri ni Dollar General, sio dollar 3.
Dollar General.
Yeah.
Ukimwangalia tu Samir Osoro utaona.
So what do you think about kwa kile kitu ambacho nakifanya Kenya, kudhalilisha wanawake, mara maviagra, umesikia pia anatumia maviagra, ananuka ngozi.
La.
Sio maneno yetu, ni maneno ya wanawake wake ambao analala nao. So tueleze na
Unajua huyu msee ako na hasira mingi. I think alipiga bibi yake huku roka.
akatoroka.
Sasa kuingia, unajua ukiwa na kesi kuingia ni
Ngoja niandike taratibu baba, taratibu taratibu. Piga bibi yake. Aha,
Sasa kuingia huku maybe ni shida kurudi.
aha. Ndio imekuwa mpaka juzi, unajua mpaka juzi alimdanganya na Benta kwamba yeye anaenda US na Benta akajua kwamba ameenda US, kumbe alienda kujifungia na mwanamke mwingine kwenye nyumba nyingine.
Kesi.
Anabenta anakuja kuambiwa hapana, hajaenda US. Anaambia iwezekana baby yuko US. Baby where? Which baby? Kumbe baby yuko ananyonya maziwa ya mtu mzima.
Alikuwa Nairobi.
Anabenta akaenda akamchukua akamleta, kumbe yuko ndani ya Nairobi. Ehe.
Na Benta ameshikwa na shock.
Juu alikuwa nadhani anacheza ule mwanaume, amegundua hakuna.
Vibaya mno.
Hata Dubai nasikia ni yeye alilipa kwenda Dubai, Hana Benta
Aliiba.
alilipa, yeye ndio alilipa hiyo nini ya kwenda Dubai, Hana Benta.
Hiyo ni kweli na sitaki kuizungumzia zaidi. Nina evidence ya hiyo. Trip ya Dubai alisimamia Hana Benta, lakini ionekane kwamba ni Samiri ndo amefanya hivyo kwa kumfilisha roho chuki nani Sabrina na kuwaonyesha watu wa mitandao kwamba Samir ana kitu, lakini Samir iko down.
Ule
Ngoja nisome comment ya Bazu. I know Bazu, I know. Na deportation zimekuwa ni nyingi sana hapa Amerika. Ehe.
Amir alimwambia kadi zake zimeblokiwa,
Fungu. Hewala, hapo muongee ukweli.
but hakuwa na pesa, hana pesa. Akamwambia we lipa ndakurudishia.
I know that position. Nipo kitandani, so it's okay. Ngoja niweke pillow. Niambie. Thank you for reminding me.
Akamwambia lipa ndakurudishia. Si akasema haya basi baby baby baby, wakaenda Dubai, kurudi akagundua hakuna, hana pesa.
So ndio maana ile pesa ya nimekuelewa. Kuna chai nimeipokea, then the unavyoongea inaendana na chai ambayo nimeipokea, so ni ukweli. Ehe.
Hana pesa. Sasa Benta ameshikwa na shock na hajui ataenda wapi ama ulize nani pesa. Sasa mpaka anahama, hawezi lipa nyumba 75K na hana marafiki.
Nimesikia amesema anahama, by the way, right?
Anahama.
Maskini. Na marafiki ndio wameshatoroka. Sasa itakuwaje? Na huku kwa mtandao kuna kuaminisha watu kwamba bado niko vizuri. Mungu.
Ni kubaya.
Wanawake ambao wanajielewa wasiwahi maneno mambo kama haya. Mungu awaepushe.
Ni kufake lifestyle, eh? Hey.
We, ehe.
Sasa lazima mumfanyie msaada
Nani?
TikTok
Msaada wa?
wa kulipa nyumba, kurudisha ile pesa ya Dubai ya Kaswende
Unacheza na Hana. Hana alienda kublock mpaka gifta wa nani?
wa Trisha.
Kuisha.
Yeah.
Nilistuka. Yule baba alikuwa anatuma ma universe, malayo ni 10 10, ma universe 20 20. Hana naye ni nani? Si ni moderator pale. Akaenda kimbikimbi chini ya maji aka search Trisha huko anapaka lipstick, mdomo amepanua, hajui kwamba Hana Benta iko chini ya maji pale. Alivyoona ule gifta chini ya maji akamwambia kumanyoko, wewe unatajirisha, ngoja nikuonyeshe taa. Akamlima bloku akatulia. Trisha kila kiangalia hajui kinachoendelea. Anakana, huyu gift aliendaga wapi? Gift aliendaga wapi? Mbona simuonage kimya? Siku zimezidi kwenda kwenda kuangalia kule chini ya maji aliblokiwa. Mama Hana Gifter blocked by Hana Benta.
Imagine. Nana anajiharibia.
Dunia ina mambo hivi. Dunia ina mambo. Rafiki yako ndo adui yako. Mambo ndio yalivyoenda. Mimi nimechoka. Anyway, baby girl, mambo.
Poa. Kwa hivyo tuseme Samir ako Kenya,
Si uko Kenya?
lakini hayuko kwa Hana. Sasa amehama, ako kwengine ama oh, ama ako kwa oh, ama amerudi kwa ule,
Hapana, amepata mwanamke mwingine pia mwingine tofauti na huyu Paris.
hapana, ule wa kwanza
Kwa Sabrina?
ule, eh,
Hapana. Haja travel, where hamna cha travel, travel where? A travel ende wapi? Paris ndo ametuambia ananuka ngozi. Amerudi US. Kuna mtu anaandika hapo amerudi US.
mimi nilikuwa amerudi, hajarudi.
Akirudi tutajua. Mimi nataka arudi aanze fitina. Aanze vita na Hana Benta, tuanze tusikie chai tujue. Mimi najua tu Hana Benta alikuwa amelala usiku wa manane, ilikuwa Jumatano 3:27 baada ya kufanya threesome, amelala kifudifudi pale pale, wameshachoka. Samiri akainuka akachukua picha, mavideo, matiti, kitovu na makende kwa umbali, akaeka kwenye archive. Atakuja kuitumia kama fimbo kumchapia Anabenta baadaye. Tujiandae na Telegram kwa sababu kama ni matusi, Samiri ameshamtukana matusi mengi ambayo tumeyaona. So safari hii lazima atatuprove na vitu vingi tofauti ambavyo if you know you know. Yes.
We.
Mambo ni mengi
Ah, ndo kunavyoenda. Nani ameambiwa ananuka ngozi? Ni Samiri ameambiwa ananuka ngozi, anakunywa Viagra za kutosha.
na mayai
Aleteni na mayai na mboga.
Na mboga. Yeah.
Imagine huo mjambo. Imagine umelala tu Samiri amejambo.
kazi kushuta shuta tu
Akishuta ghafla mayai na mboga vinarukaruka tu. Mungu wangu wewe, Anabenta una roho ngumu, pole. Pole sana jirani. Jamani, mambo ni mengi.
Ai.
Mambo ni mengi bazuu, sio mchezo. Imagine umelala usiku wa manane, unasikia mshuto wa mayai na mboga na Viagra juu.
na Viagra,
Wewe wewe wewe. Yaani hapo utafaint, utakufa, utafufuka, malaika utaona kwa ishara. Utatoa jicho ukiangalia malaika huku pumzi inaenda mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Alafu unajua pia na mchele na spaghetti.
Eh?
Mchele na spaghetti hapo ndani.
Wana mix. Unaona juzi Anabenta alivyoletewa sufuria.
Yeah.
Sufuria ya moto na mchele na spaghetti, hakuna hata mchuzi. Wanaanza kumnyonga nao live. Kula, kula, kula.
Mpaka nalia. Hey.
Analia kama nikasema, Mungu wangu, jirani yangu wanamuua, client anauawa. Anauawa. E Mungu.
hakuna nyama,
Samira.
Lakini nyi mkiangalia hivi mnaona shida inaweza kuwa iko wapi? Mi naona kama amerogwa.
ni uchawi.
Yeah, it has to be.
Hakuna uchawi.
Ah, ah.
Hakuna uchawi.
Yaani tuseme ule mwanamke wa kwanza akakuja akaenda, wa pili akakuja akaenda. Ah,
Ni uchawi.
Hakuna uchawi. Unataka niongee, sitaki kuongea ukweli. Mabloga wako hapo wameshaamka wengine. Na sitaki vita.
hakuna vita. Okay.
But ni ile kuwa na matarajio sana, unajua kuna ile naisubiri, nitaipata, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Usipigie mahesabu kitu ambacho hauna nacho mfukoni. Usipigie mahesabu na pesa wenyewe, kitakuramba, utakufa na depression. Sasa Samiri amemwambia ahame, atampangishia nyumba. Ndio hiyo Samiri afike US aanze fitina na vita upya. Atuambie nani kinembe imesuka rasta. Si tuko hapa.
Alafu unajua pia alifukuza mtu wa kazi, alifukuza msichana wa kazi.
Nani Anabenta?
Ah, ah, Samir
Alimfukuza wapi?
kutoka kwa Hana, msichana wake wa kazi alifukuzwa na Samir.
Si mfanyakazi peke yake. Samiri amefukuza mpaka marafiki wa Ana. Wakina Sherin, Gabriel wote wameondoka because of Samir.
Yeah.
Na ukiona rafiki unakuwa na mpenzi ambao anakuepusha kuwa na marafiki zako ambao ulikuwa nao zamani, hiyo ni red flag, kwa sababu at end of the day hakutakii mazuri.
We,
Tutamwombea.
Na kitu kingine mnanishangaza, mtu anakuambia baby, baby, my husband, husband which where husband, wewe una akili timamu wewe? Narudia tena, kwenye mapenzi lazima kutakuwa na wivu, na kwenye mapenzi wivu ukikosekana, ujue hakuna mapenzi tena. Na kuhakikisheni kwamba Samiri endapo anaendelea kuleta wanawake tofauti tofauti mbele ya macho ya Anabenta, wanalala kitanda kimoja, bado wanaitana ni wapenzi. Hakuna. Samiri anamtumia Anabenta kama chombo cha starehe na sio mpenzi.
we.
Mm, mm, mm.
Lakini sasa Hana Benta anaweza recover kutoka kwa hii maneno kweli, penye imefika, anaweza akajitoa na recover.
Waswahili husema maji ukishavulia nguo sharti uyaoge.
So ameshavulia nguo, lazima atayaoga by fire by force.
Wa,
Na ukishapoteza, na kitu kingine kwa hii TikTok ninachokijua mimi, kuna namna ukishapoteza masupporters, wale masupporters wakishaondoka wakikupa mgongo, kukurejelea itachukua muda mrefu sana kurudi kwenye maisha yako.
Hata mwingine
ni ngumu. Yeah, it's true.
Yes, ndivyo kunavyoendaga hapa,
Ukumbuki vile nani aliban nini supporters wake? Ule nani celebrity hajawahi recover.
ndivyo inavyokuwa. Unafikiri Geoffrey kulialia mara kwa mara ni sababu gani? Geoffrey alipata opportunity, ile opportunity unafikiri kunaona ma universe ma lion anaruka na mapesa na mpesa inajaa full full.
Yeah,
Geoffrey mtu alikuwa anatengeneza milioni kila baada ya siku 3, but at the end of the day, guess what?
yeah,
Alianza madharau na matusi,
matusi.
sapota wakaondoka. Walipoondoka, guess what? Sasa hivi analia, analalamika, but haujui kwamba kila kitu ambacho kinatokea ni wewe ndio chanzo cha matatizo yote ambayo yamekukumba, yani maaswaba misu, yani kila mitihani ambayo inakukuta mwanadamu, chanzo ni wewe muhusika. Arabio aliendaga wapi? Arabio yupo anafanya mambo yake, shughuli zake, hana maneno na mtu. Ni sasa mimi sapota wangu, gifta wangu aje hapa nianze kuonyesha madharau na wazimu. Mtu ametoa pesa yake kwa mapenzi yake, hata akiwa ni money gun, ameitoa kwa sababu amependa kile ambacho nakifanya. Basi mshukuru, shukuru huyo mtu kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchukua hiyo money gun akaenda kanunua sukari akaigawa huko, but amekupatia wewe kwa sababu roho yake imemtuma kwako. Muheshimu huyo mtu,
ni kweli.
ndivyo kunavyoenda. Lakini sio kishaanza matusi, oh, namna gani, namna gani, namna gani. No, watu wanahama.
Lakini ni ukweli, huyo nani amekuja kuzima nyota ya nani ya Hana, ameizima.
Ameizima, ameizima kabisa.
Exactly. Exactly.
Alafu unajua mimi vile naona maoni yangu,
Huyo ni huyo amesema anahitaji msaada.
nani ako na msaada, anataka msaada.
Hi, Boscan.
Oh,
Hai hai.
Gambo mukwano.
Ndi bulungi otya?
I want to give my account level 30, this level, this my account and level 26 to anyone who have can you choose anybody?
Eh?
We have this account and we have level 26. We have level 36, level 30, 30, which eno account eri ku level meka first of all?
Mhm. Eri ku 33.
Okay. Tulina eno, tulina neya 27.
Ate lwaki ogigaba? Sooka ombuulire.
No, katuwa abantu. I want to, nze njagala kuva ku TikTok.
Oh no. Kiki ekikutuuseeko mwana? What happened?
Tewali. Ono Sandra naawe obadde ki? Nze ngenda kuwa eno account yange.
Nkimanyi anti.
Nze njagala giwa abantu, then nze njagala kuva wano eno ku TikTok. Bikoye.
Wow.
Kati choosing abantu, omuntu ali ku level eri zero, anything gwe choosing, then ombulire details zibeera zitya, then aloginge in tugimuwe. Eno and ne level 26. Yes.
Eh.
Ndi serious.
Haya. Huyu ni rafiki, huyu guys, huyu ni rafiki yangu wa miaka mingi. Kwa watu ambao hamumjui, labda tusijaita kuzungumza. Huyu nafahamia ya so anataka, amechoka TikTok, yani kuna mambo yeye mwenyewe anayapitia, so amechoka, anataka kugawa akaunti zake mbili, akaunti ya level 30, 30, 33 anaambia nichuzi mtu yote ampatie hiyo account, na akaunti ya level si ngapi nyingine endarali 26 anaambia nichague mtu, nichague watu wapewe hizi account.
Ah, tobagamba. Gwe kuzinga. 26. Wawili.
naomba moja, asante.
Wewe hapana, baby girl.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.